Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na watu 15 wafariki dunia katika mlipuko wa mabomu ya kujitoa mwanga nchini Pakistan. Mwezi wa damu kushuhudiwa Afrika wikendi hii. Irani yaongeza hifadhi ya urani hadi kiwango cha silaha, shirika la Umoja wa Mataifa limesema. Marekani, Umoja wa Ulaya wahudhuria mkutano wa uangalizi wa makubaliano ya amani ya DRC na Rwanda. Waathiriwa wa Epstein kuandaa orodha ya walioathirika na unyanyasaji wa kingono. Ukraine na washirika wake wako tayari kuunga mkono Ukraine. Na Israeli yazidisha mashambulio katika mji wa Gaza. Naam. Natumai ubweri wafya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Watu 15 wamefariki dunia na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa katika shambulio la bomu ya kujitoa mwanga karibu na mkutano wa kisiasa nchini Pakistan, mamlaka imesema. Mamia ya wanachama wa chama cha kitaifa cha Balochistan walikuwa wakihudhuria mkutano katika uwanja wa michezo wa Quetta, mjini mkuu wa jimbo la Balochistan, wakati bomu lilipolipuka katika eneo la kuegesha magari Jumanne usiku. Mamlaka ya mkoa imesema Jumatano kwamba idadi waliofariki dunia imeongezeka na kufikia watu 15. Kundi la wanamgambo la Islamic State limedai kutekeleza shambulio hilo. Balochistan, ambayo inapakana na Afghanistan na Iran, ni eneo kubwa la maskani zaidi nchini humo. Wakazi wake pia wanakabiliwa na shambulio la mara kwa mara kutoka Islamic State kwa makundi yanayotaka kujitenga. Mwezi wa damu utashuhudiwa angani wikendi hii kutokana na kupatwa kamili kwa mwezi. Watakaokuwa na fursa ya kutazama mwezi huo angani wataona mwezi wote ukibadilika kuwa rangi ya nyekundu Septemba 7 mwaka huu. Kupatwa kwa mwezi kunatokana na katika sehemu ya Afrika, Asia, Australia na Ulaya. Tofauti na matukio mengine ya kupatwa kwa mwezi ambako mtazamaji huhitaji miwani maalum na vifaa vingine ili kuweza kutazama angani, kupatwa huku kwa mwezi kunaweza kuonekana kwa urahisi, hauhitaji muda maalum, vifaa, ujuzi au mpangilio. Mtazamaji anatazama moja kwa moja mwezi wakati tukio hilo linatokea. Tukio hili adimu linatokana kwa zaidi ya watu bilioni 7 duniani kote, huku takribani bilioni 2.6 wakiweza kushuhudia tukio hilo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kupatwa kwa mwezi jua siku hiyo itakuwa ndio tukio refu zaidi kupatwa kwa mwezi tangu mwaka 2022, ikiwa ni jumla ya saa 1 dakika 22 ambapo mwezi utakuwa na rangi nyekundu ya wekundu. Ripoti ya siri ya shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nyuklia zinasambazwa kwa nchi wanachama wa kuonekana na shirika la habari la Associated Press limesema Jumatano kwamba Iran iliongeza hifadhi yake ya madini ya urani iliyorutubishwa hadi kufikia viwango vya silaha kabla ya Israeli kuanzisha mashambulio yake ya kijeshi Juni 13. Ripoti ya shirika la kimataifa la nishati la atomiki IAEA lenye makao yake makuu mjini Vienna imesema hadi kufikia Juni 13 Iran ilikuwa na kilo 440.9 pauni 972 ya uranium iliyorutubishwa hadi asilimia 60, ikiwa ni ongezeko la kilo 32.3 pauni 71.2 tangu ripoti ya mwisho wa IAEA mwezi Mei.
Ripoti hiyo imesema kwamba takwimu hii inatokana na habari iliyotolewa na Iran, shughuli za uhakiki wa shirika hilo kati ya 17 Mei mwaka 2025 na 12 Juni mwaka huu, siku iliyotangulia kuanza kwa mashambulio ya kijeshi na makadirio kulingana na operesheni ya zamani ya vituo husika. Hatua hiyo imesalia kiwango kidogo cha kufikia tu asilimia 90 kulingana na IAEA. Takribani kilo 42 za asilimia 60 ya madini ya urani ilirutubishwa lina adhiria inatosha kuzalisha bomu moja la atomiki ikiwa inarutubishwa zaidi hadi asilimia 90. Qatar, Marekani, Togo na Tume ya Umoja wa Afrika zilishiriki katika kikao cha pili cha kamati ya pamoja ya usimamizi wa makubaliano ya amani kati ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Rwanda. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema katika taarifa ya pamoja iliyotolewa siku ya Jumatano. DRC na Rwanda zilitolea kwa kiwango cha kiufundi, kijasusi na njia za kijeshi kwa ajili ya kubadilishana taarifa moja kwa moja kabla ya mkutano huo ujao huko Doha. Majadiliano yalilenga kushughulikia changamoto za hivi karibuni za utekelezaji pamoja na ripoti za vurugu mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kubaini hatua zinazoweza kuchukuliwa kuhakikisha pande zote zinafuata makubaliano hayo. Qatar ilitoa taarifa juu ya mazungumzo yanayoendelea ya DRC na AFC mkwaju M23 huko Doha, ambayo ni muhimu katika kufikia udhabiti wa eneo mashariki mwa DRC. Serikali ya DRC na Rwanda imethibitisha tena jukumu lao la kuunga mkono kamilifu juhudi za kufanikisha mazungumzo ya Doha. Waathiriwa Jeffrey Epstein wameshirikisha madhila waliopitia ya unyanyasaji wa kingono walipokuwa wakizungumza katika eneo la bunge la Marekani na kutoa wito wa wabunge kutoa faini zaidi kuhusu kashfa ya ngono ya Epstein ambaye alipatikana na hatia. Mmoja wa wanawake hao, Lisa Phillips, amesema kundi hilo limeanza kuandaa orodha ya siri ya waathiriwa wa Epstein ambao wanaweza walinyanyaswa. Hafla hiyo iliandaliwa na wabunge wa Marekani ambao wanataka faili zaidi za uchunguzi wa Epstein zitolewe hadharani. Uingereza na washirika wake wako tayari kuunga mkono Ukraine kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita na hatimaye kufikia makubaliano ya amani, waziri wa ulinzi wa Uingereza amesema. Katika mkesha wa mkutano wa ngazi ya juu mjini Paris, Ufaransa, John Healey amesema mjini Kiev kwamba washirika wa Ukraine watasaidia kufanya anga, bahari kuwa salama na kulinda ardhi mara tu makubaliano ya amani yatakapofikiwa. Lakini muda mfupi kabla ya hapo, rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa amewasilisha ujumbe wa dharura kutoka Uchina akiapa kwamba uvamizi wake kamili unaweza kuendelea. Healey alipendekeza kwamba kulikuwa na vitisho katika maeneo ya Putin, akisisitiza kuwa Urusi ilikuwa chini ya shinikizo. Pia alimsifu rais wa Marekani Donald Trump ambaye amesema alimlete Putin kwenye mazungumzo na bado hajashikilia msimamo wowote licha ya ukosoaji kubwa wa makaribisho mazuri ambayo Trump alimpa kiongozi huyo wa Urusi mwezi uliopita huko Alaska. Alipoulizwa Jumatano ikiwa vita vya Ukraine vinaweza kumalizika hivi karibuni, Putin amesema kuwa kuna matumaini ya kufaulu. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chake kinachokuwa kasi sana duniani. Viongozi wa mataifa ya magharibi ambao ni washirika wa Ukraine katika mzozo wake na Urusi wanakutana leo Alhamisi mjini Paris, Ufaransa, na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutafuta mpango wa jinsi ya kuzuia Urusi kuishambulia tena baadaye endapo makubaliano ya amani yatapatikana. Katika awamu hii ya pili, msikilizaji, basi tunaungana na shirika la DW lililo katika jiji la Bonn, Ujerumani, kwenye uchambuzi na ripoti za waandishi, ambapo taarifa ya kwanza inafungamana na masuala haya ya Nchi za Magharibi na Ukraine, ambapo John Juma ana taarifa zaidi.
Hao wanasema inasababishwa na hali ya rais wa Urusi Vladimir Putin kutotaka kufikia makubaliano ya kumaliza uvamizi wake dhidi ya Ukraine, uvamizi ambao umedumu sasa kwa miaka 3.5. Mkutano wa Alhamisi unazileta pamoja takriban nchi 30 zinazofanya juu chini kupata mkataba wa kulinda uhuru wa Ukraine punde vita hivyo vitakapomalizika. Mkutano huo unasimamiwa kwa pamoja na viongozi wa Ufaransa na Uingereza. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema jana akiwa na Rais Zelensky kwamba wako tayari kutoa hakikisho la usalama kwa Ukraine na wa Ukraine punde mkataba wa amani utakaposainiwa. Kwa upande wake, Zelensky alisema ana imani kwa washirika wa Kiev watasaidia kuongeza shinikizo kwa Urusi kuelekea upatikanaji wa suluhisho la kidiplomasia.
На жаль, поки що ми не бачимо
Kwa bahati mbaya, hatuna ishara zozote kutoka kwa Urusi kwamba inataka kweli kuifikisha mwisho vita hivi.
Росії, що вони хочуть. Але я впевнений, що наш союз Європи з початку війни і Союз Європи з Америкою нам допоможе збільшити Росію, щоб йти до
Nina hakika kwamba umoja wetu, zaidi ya Umoja wa Ulaya, Ulaya ambayo imekuwa upande wetu tangu mwanzo wa vita, kwamba muungano huu kati ya Ulaya na Wamarekani utatusaidia kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi kuelekea kwenye suluhisho la kidiplomasia kwa suala hili tata ambalo ni muhimu sana kwa amani ya Ukraine na Ulaya.
дипломатичні питання, яке для спокою в Україні та миру стало в Україні. Миру і безпеки в Європі.
Miongoni mwa mapendekezo ya kujadiliwa ni pamoja na kuimarisha vikosi vya kijeshi vya Ukraine na vilevile misaada ya kisiasa na kijeshi kwa Ukraine endapo Urusi itashambulia tena nchi hiyo ndogo ambayo ni jirani yake. Suala moja lenye utata ni ikiwa washirika wa Ukraine watapeleka wanajeshi wao ndani ya Ukraine au karibu na mipaka ya nchi hiyo kusaidia jeshi la Ukraine. Urusi tayari imepinga pendekezo hilo. Saa chache kabla ya mazungumzo ya Paris kuanza, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Urusi Zakharova Vladivostok alinukuliwa na shirika la habari linalomilikiwa na serikali ya Urusi TASS akisema dhamana za kiusalama zinazopendekezwa hazikubaliki, akidai dhamana hizo si kwa ajili ya Ukraine bali ni dhamana hatari kwa bara la Ulaya. Zakharova ameongeza kuwa Urusi inaendelea kupinga wazo lolote la kupeleka vikosi vyovyote vya wanachama wa NATO nchini Ukraine. Urusi inapendekeza wanachama watano wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuwa na dhamana hizo za kiusalama, lakini Urusi ni miongoni mwa wanachama hao, hatua inayoipa haki kutumia kura yake ya turufu dhidi ya nchi nyingine zinazounga mkono Ukraine. Mnamo Jumatano, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mapigano yataendelea ndani ya Ukraine ikiwa makubaliano hayatafikiwa na Kiev. Jana Jumatano, maafisa wa Kiev walisema Urusi ilirusha zaidi ya droni 500 na zaidi ya makombora 20 usiku dhidi ya Ukraine.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo. Tazidi kutupia jicho kuona kwamba lipi inatokea. Wakati Israeli ikizidisha mashambulio katika mji wa Gaza, kundi la wa Hamas limesema liko tayari kwa makubaliano ya kusitisha mapigano na Israel katika ukanda wa Gaza. Hamas imesema bado inasubiri majibu kutoka Tel Aviv juu ya pendekezo la hivi punde zaidi lililowasilishwa na wapatanishi wa kimataifa. Saumu Njama na taarifa hiyo kwa kina.
Kuambatana na kuachiwa kwa mateka wote walioko mikononi mwa Hamas pamoja na kundi hilo kusalimisha silaha. Waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amepuuza maneno ya Hamas akisema Hamas inaendelea kudanganya na kutoa maneno matupu. Taarifa kutoka ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imeyataja matamshi ya Hamas kama hadaa tu na hayana jipya. Hamas kwa upande wake imesema iko tayari kufanya makubaliano ya kubadilishana wafungwa, ikiwemo kuachia huru mateka wote wa Israel walioko mikononi mwao kwa masharti ya kuachiwa idadi itakayokubaliwa ya wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa na Israel. Kundi hilo pia limeelezea utayari wake wa kuundwa kwa serikali huru ya wataalamu watakaosimamia ukanda wa Gaza, lakini Hamas hawakujibu kuhusiana na masharti mengine ya Israel kwa ajili ya kusitisha vita. Huko Jerusalem, mamia ya Waisraeli wameandamana kutaka yafikiwe makubaliano ya kusitisha vita na kuachiwa kwa mateka walioko Gaza karibu miaka 2 tangu vita vilipoanza.
Tumekuja hapa kupaza sauti kwa mateka ambao tunataka kuwaona wakirudi nyumbani. Tunaona picha zinazotoka kwa Hamas. Wanaonekana katika hali mbaya sana.
Hali yao hasa kiafya si nzuri. Ni kama siku za mwisho ambazo tunaweza kufanya sauti yao isikike. Tunatumaini kwa dhati kwamba serikali itatusikiliza na kuchukua uamuzi wa kuwaokoa.
Katika hatua nyingine, waziri wa ulinzi wa Israel ameapa kuadhibu vikali waasi wa Kihuthi wa Yemen ambao wamezidisha mashambulizi yao ya makombora dhidi ya Israel. Kauli hii imetolewa baada ya kombora jingine kurushwa kutoka Yemen kuelekea Israel mapema leo Alhamis, ikiwa ni shambulio la tatu ndani ya saa 24. Jeshi la Israel limesema kombora hilo lilianguka katika eneo wazi nje ya mipaka ya Israel na halikusababisha madhara yeyote. Huku haya yakijiri, hali ya kibinadamu inaendelea kuzorota katika ukanda wa Gaza. Maafisa wa kijeshi wa Israel wametangaza kuwa mashambulizi ya hivi karibuni kwenye jiji la Gaza huenda yakasababisha wakazi wapatao milioni 1 kulazimika kuhama makazi yao. Taarifa hiyo imetolewa huku mashirika ya misaada yakionya kuhusu njaa kali na hali mbaya ya usalama kwa raia.
Asante sana Saumu Njama kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele, tutakuwa nafuatilia yale ambayo yanatukia katika Mashariki ya Kati kule. Nchini Afghanistan leo ni siku ya 4 tangu tetemeko kubwa la ardhi litikise maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo na kuua mamia ya watu. Mamlaka ya Taliban imetangaza kuwa zoezi la uokoaji linaendelea huku waokoaji na wahisani wakijitahidi kutoa miili iliyokwama kwenye vifusi, ingawa matarajio ya kuwapata manusura wakiwa hai yanazidi kufifia. Doto Bulendu na taarifa hiyo kwa kina.
Hadi kufikia Alhamisi, idadi ya waliofariki imefikia watu 1469 na zaidi ya watu 3700 wamejeruhiwa. Aliongeza kuwa miili zaidi bado inapatikana chini ya vifusi, hivyo huenda idadi ya vifo ikaongezeka. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.0 lilitokea Jumapili usiku katika maeneo ya milimani mpakani mwa Pakistan na ni miongoni mwa matetemeko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo kwa miongo kadhaa. Waziri wa ukarabati na maendeleo vijijini Mula Mohamed Yunus Akhundzada katika taarifa yake amesema tetemeko hilo limeathiri maeneo mengi nchini humo na kuacha athari kubwa kwa watu na vitu.
دا یو ډیره درنه غمیزه ده، دا یوازې کونړ نه،
Ni janga kubwa, halijaathiri Kunar pekee, lakini pia sehemu za Nuristan, Panjshir na Laghman. Bado tunashughulika na hali hapa Kunar, na tetemeko la ardhi limeathiri pia baadhi ya maeneo ya jimbo la Nangarhar.
هلته هم تلفات لرو، خو مرکز یې داسې.
Kumekuwa na kusuasua kwenye zoezi hili tangu maporomoko hayo kutokea siku ya Jumapili, huku shirika la afya duniani WHO likionyesha wasiwasi wake juu ya afya za waathirika. WHO imetoa wito wa upatikanaji wa kiasi cha dola milioni 4 za Marekani ili kunusuru maisha ya waathirika na kupanua huduma za afya, ikiwemo usambazaji wa dawa na vifaa vya tiba. Hospitali zinapambana, familia zinaomboleza na manusura wengi wamepoteza kila kitu. Kila saa ina umuhimu mkubwa, alisema Jamshedi Tanori, kiongozi wa timu ya dharura ya shirika la afya ulimwenguni WHO nchini humo. Mashirika ya misaada na Umoja Mataifa yameonya kuwa tetemeko hili limezua mgogoro ndani ya mgogoro, kwani taifa hilo tayari linakabiliwa na majanga mengi ya kibinadamu, likiwemo umasikini uliokithiri, ukame na athari za vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miongo minne. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi kupitia mtandao wa X alisema tetemeko hilo limeathiri zaidi ya watu 500,000 mashariki mwa Afghanistan. Wakati huo huo, zaidi ya watu 6,300 walivuka mpaka wa Torkham uliopo katika jimbo la Nangarhar lililoathirika na tetemeko hilo wakielekea Pakistan siku ya Jumanne. Hata hivyo, serikali ya Pakistani imetangaza kuanza mchakato wa kuwarejesha makwao raia wa Afghanistan waliokimbilia nchini humo kutokana na ukosefu wa usalama. Hatua hiyo imeibua wasiwasi mpya kwa maelfu ya Afghan ambao mustakabali wao unazidi kuonekana kuwa mgumu.
Asante sana, nazidi kusonga mbele. Ni taarifa ya habari AfrikaLeoMchana kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo awamu hii ya pili basi tunashirikiana na DW katika matangazo yetu ya AfrikaLeoMchana, ambapo ni sehemu hii ambapo tunachambua habari, vile vile ripoti za waandishi na makala maalum, ambapo tunashirikiana na DW. Serikali ya Kenya imechukua uamuzi wa kusitisha zoezi la kufukua miili katika kaunti ya Kilifi Ili kutoa nafasi kwa wataalamu wa vijinasaba kushughulikia miili 34 iliyopatikana hivi karibuni katika eneo hilo maarufu kama kwa Binzaro. Zoezi hili liliibua hisia za Wakenya kufuatia janga la Shakahola miaka miwili iliyopita ambapo miili zaidi ya 400 imepatikana. Bakari Ubena na taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye miili hiyo iliyofukuliwa, zoezi la hivi punde la kufukua miili lilidumu kwa wiki 2 na kuwezesha kupatikana kwa zaidi ya miili 34 na zaidi ya vipande 100 vya sehemu mbalimbali za mwili. Mamlaka za usalama zinalihusisha tukio hilo na swala la imani potovu za kidini, huku Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akisema kuwa wataalam kutoka mashirika mbalimbali wanashirikiana ili kubaini chanzo cha vifo hivyo, akiahidi kuwa hivi karibuni watakamilisha uchunguzi. Washukiwa 11 walikamatwa mwezi uliopita baada ya mwanamke kutoa ripoti kwa polisi kuhusu vifo vya watoto wake. Watu hao watasalia rumande kwa mwezi mmoja zaidi, huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa kina kuhusu swala hilo. Kulingana na nyaraka za mahakama, polisi walikuwa wakifuatilia miamala ya pesa iliyofanyika kwenye simu za washukiwa kutoka kwa watu wanaoshukiwa kufadhili vitendo hivyo. Washukiwa hao walilipa kodi ya nyumba katika mji wa Malindi kabla ya kuhamia kwenye eneo lililojitenga la Chakama katika eneo la Kwa Binzaro, kaunti ya Kilifi, ambako walijenga vibanda vya udongo karibu na maeneo kulikogundulika miili hiyo. Mkasa wa mchungaji aliyekuwa akitoa mahubiri hatari Paul Mackenzie unaendelea kuiandama Kenya, ambapo miili kadhaa inaendelea kufukuliwa huko Kilifi, ikiwa ni takriban kilomita 2 tu kutoka Shakahola. Mtaalamu wa masuala ya itikadi kali za kidini Hassan Mwakimako anasema matukio haya ya imani potovu yanahusishwa na umma kutokuwa na elimu kuhusu dini na kushindwa kwa taasisi.
So regulation sometimes for many people is not
Ni kwamba kanuni wakati mwingine si suluhisho kwa matukio kama yale ya Shakahola, lakini ujuzi, ufahamu na umakini wa maafisa wa usalama ni muhimu kuhakikisha kwamba wakati wowote matukio haya yanapotokea, basi hatua za haraka zinachukuliwa dhidi ya wahusika.
The perpetrators.
Ili kukabiliana na vitendo hivi, serikali ya Kenya iliunda tume ya kuchunguza na kupendekeza sera za kudhibiti harakati za kidini, lakini Mwakimako anasema kuwa udhibiti pekee hautoshi, kwani kinachohitajika ni ufahamu mkubwa wa umma, utoaji wa elimu sahihi ya kidini na hatua za haraka kutoka kwa serikali na vyombo vya usalama.
Haya, nazidi kusonga mbele katika hatua hiyo, ambapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo polisi waliopewa mafunzo na waasi wa M23 mkwaju AFC wamerejea katika mji wa Bukavu unaodhibitiwa na waasi hao. Gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC mkwaju M23 amesema mafunzo hayo yalichukuliwa miezi 6 katika jimbo jirani la Kivu ya Kaskazini, na ameahidi kwamba watahakikisha usalama kwa raia na mali zao. Mitima Delanches na taarifa hiyo kutoka Bukavu.
Zimeshirikiana na kundi la wapiganaji wanaoitwa Wazalendo kudai naibu kamanda huyo wa jeshi la FARDC Olivier Gasita aliyepelekwa huko na mamlaka ya kijeshi aondoke. Ujumbe uliosambazwa na Wazalendo kwenye mitandao ya kijamii tangu siku ya Jumatatu umemkosoa kamanda huyo kutokana na kabila lake la Banyamulenge, akituhumiwa kuchangia kuanguka kwa Bukavu katika mikono ya AFC M23 mnamo mwezi Februari. Alphonse Mufariji Nestor ni mwenyekiti wa harakati dhidi ya maadili mabaya, kwa kifupi MCLA, mjini Uvira. Anabaini kwamba madai hayo ni kwa nia ya usalama wa mji wa Uvira.
Sisi raia tumemkataa kwa sababu anakuwa baadhi ya majenerali za makamanda ambao waliacha jiji la Bukavu na miji mengine kwa mikono ya waasi wa M23. Na kama tunamkataa sio kusema juu ni wa kabila la Kinyamulenge haiza kabila nyingine, tunamkataa kutokana na makosa ambayo alifanya hapo awali kwa kuacha hizo jiji. Na nitakumbusha kwamba sio yeye njo wa kwanza kukataliwa hapa Uvira.
Milio ya risasi imesikika tangu usiku katika kata mbalimbali za mji wa Uvira. Vijana wenye hasira pia wamefunga njia na kuwasha moto kwenye barabara ya Kavimvira inayopelekea Burundi. Jean Chrysostome Jana ni mwanaharakati wa jukwaa linaloitwa Pamoja kwa Amani. Anahofia kwamba madai ya sasa ya wakazi wa Uvira yanaweza kuwa na madhara kiusalama na anawaonya kuepuka chuki kwa misingi ya kikabila.
Tunaogopa iweze kuleta tena vurugu na mapambano kati ya makabila fulani fulani, itarudisha tena mipangilio yote ya amani nyuma kabisa. Ndio maana tunakuwa tukitosha maonyo kwa wakazi wa huko Uvira kuambia kama ingelikuwa vizuri watie maji kidogo katika mvinyo wa kwao, waangalie namna gani wanaweza kutumikisha njia isiyokuwa ya fujo.
Katika taarifa ya hivi karibuni, naibu meya wa Uvira Kifara Kapenda Kiki ametoa wito kwa waandamanaji kuwajibika na kuwa na heshima kwa taasisi za Kongo na rais wake. Pia ameahidi kukutana nao siku ya Ijumaa kwa majadiliano zaidi. Jeshi la Kongo pia linaonya wakazi wa Uvira kutulia na kulitegemea. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Asante sana Mitima de la Chance ukiwa maeneo ya Bukavu kwa taarifa hiyo nkuntu. Na sasa hivi tunazidi kusonga mbele kwenye Afrika Leo Mchana, msikilizaji, ambapo hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, tunashirikiana na DW kwenye matangazo yetu ya kila siku. Wakati huu basi ukitafakari haya kwamba ni lipi linajitokeza katika maeneo tofauti, ni vizuri kuweza kufahamu kwamba inapendeza wakati ambapo unajitolea kuweza kusimama pamoja nasi kuona kwamba unakuwa wa baraka kwetu. Tunahitaji transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kupanua mipaka yetu katika maeneo tofauti ya FM, ambapo ni idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa inakuomba usaidizi kwa njia yote ile ili tuweze kufikia azma hiyo, kuweza kununua station transmitter link na transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa na kurejesha kwa studio za DW jiji la Bonn, Ujerumani, kupokea yanayovuma kwenye majukwaa ya mawasiliano.
Kwa hiyo Ommy Dimpoz anahisi Watanzania hawafanyi kazi.
Hawatafanya kazi. Kwa mujibu wa Watanzania, hiyo video ilikuwa inamaanisha hivyo, Saumu. Ndio maoni ni mseto na ni mchanganyiko, lakini zaidi naomba nipitie kwenye mtandao wa X ambako Watanzania ndio wamesema maneno mengi zaidi.
Wanasemaje Watanzania?
Otenga Otenga anasema Diamond anawatia hofu wa Tanzania kuogopa kuleta mageuzi kwa kuwatishia kuwa hakuna kitu kitabadilika ikiwa watachagua viongozi wengine wakati huu wa kampeni. Dula the King anasema nadhani anasahau si yeye aliwahi kulalamika ugumu alipofungiwa kazi zake za sanaa kwa sababu ya kuwa hana pesa za kutumia mbuga na hifadhi za wanyama bure. Leo hii anasema maneno hayo.
Na hao wasanii kazi zao si wanawategemea hao hao Watanzania au wanapewa kazi na Watanzania?
Lakini sasa hivi si wakati wa kula.
Safi kabisa.
Pailora anasema kwa uchungu sana, haya maneno yanatoka kwa makada wa CCM. Hana shida, maana tayari ashapewa risiti ya mwezi mzima zaidi ya miwili ya kuimba kwenye majukwaa ya kampeni. Unadhani ana haja ya kufikiria wengine hawana maji au wanakufa kwa sababu hawana afya?
Shida lakini haziishi, wanasema Waswahili.
Hatujui. Lakini wakati wa kula na watu wale, wanasema pia Waswahili
Taratibu, unakula huko unatazama
nyuma kabisa.
Na mengine.
Mengine sasa ni huko nchini Kenya ambako mwanaume wa miaka 55 amefikishwa mahakamani Machakos nchini humo akishtakiwa kukutwa na vitu vinavyohusiana na imani ya kishirikina. Saumu, mwanaume huyo amekutikana na nywele za mtu, ngozi, kucha na hata maeneo mengine ya viungo vya binadamu ambavyo kusema kweli picha yake pia ilikuwa inatisha.
Ngozi pia ya mtu.
Naam.
Aha.
Mwanaume huyo Mulo Mthiwa alikamatwa na jeshi la polisi kuhusu mauaji ya mwanamke mmoja mjini Machakos. Wakati wa upelelezi huo, maafisa wa jeshi la polisi huko Machakos wanasema alikutikana na vitu hivyo akifanya matambiko kwenye nyumba ya mtu ambaye alisadikiwa alimtuma kufanya kazi hiyo.
Na watu wanasemaje? Wakenya wanasemaje?
Wakenya wanasema haya ni maisha, ni heri ukutane na mnyama kuliko binadamu. Mungu alikuwa anatafakari sana jinsi gani ataweza kumuumba binadamu akawa binadamu pasi na kuwa na roho ya kinyama. Kaif Mama anasema ushirikina ni kukosa kazi na kufanya kazi hii kwa kukosa hofu ya Mungu. Unawezaje kumuua mtu na ukachukua viungo vyake? Lilian Mshee Naam, Lilian Mshee anasema ni bora Ikithibitika na yeye pia apitie hayo ambayo alimpitisha mwenzake.
Ukamchuna mpaka ngozi.
Maoni ni mengi sana, lakini niishie hapo.
Maoni ni mengi, tuishie hapo Najat, lakini tuangalie ujumbe uliotufikia kutoka kwa wasikilizaji wetu kupitia mitandao yetu vile vile, kuanzia YouTube Deutsche Welle na wapata vizuri sana nikiwa Kisii, Kenya. Huyo ni Gavasio Jumba anasema hivyo. Robinson Kachumita wa Kyerwa, Tanzania, yanasema nitoe pole kwa mataifa ya Sudan na Afghanistan yaliyokumbwa na majanga yaliyosababisha vifo vya raia. Kuna ujumbe wa Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Tanzania, naye anasema poleni sana Afghanistan kwa kukumbwa na tetemeko kubwa la ardhi.
Ukurasa wetu wa Facebook mwa Baraka Magere wa Tanga, Tanzania, anasema Umoja wa Mataifa ingilieni kati mzozo huo mashariki mwa kati, okoeni raia wasio na hatia wanaoteseka. Wilson Nyagasuka wa Nyaresero, Kuria, mashariki ya Kenya, anasema juhudi za viongozi wa Ulaya kukutana ni ishara njema katika kutafuta mzozo wa Urusi na Ukraini. Baraka Moshi anasema poleni sana huko Sudan kwa janga la maporomoko ya ardhi yaliyosababisha vifo.
Mi nabakia kwenye YouTube, namwona Jafari Kopo ipo Moshi, Tanzania, anasema poleni sana wananchi wa Ureno kwa ajali. Na Amenieli Macha wa Arusha, Tanzania, anauliza vita kati ya Ukraine na Urusi vitakoma lini? Kuna Ndwira Oscar wa Nshamba, Tanzania, anasema wapatanishi wa kimataifa jitahidini kusaidia makubaliano kusitisha vita huko Gaza.
Naomba ni wakumbuke wasikilizaji wetu na watazamaji walioko Instagram. Huyu anaitwa Jason Mwalongo wa Njombe, Tanzania, anasema poleni sana raia wa Afghanistan kwa tetemeko la ardhi. Lakini Maneti Magongo wa Iringa, Tanzania, anauliza huko Mashariki ya Kati mapigano yataisha lini? Raia wasiokuwa na hatia wanaangamia. Na Paul Peter Temba wa Tabora, Tanzania, anasema nawapa pole sana ndugu zetu wa Afghanistan kwa kupoteza wapendwa wenu katika tetemeko la ardhi.
Kuna ujumbe mwingine unatokea kwake Geoffrey Mlegi Musina, na yeye anasema vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kuiongezea mapato makubwa Marekani. Sava Joseph yupo Kagera, na yeye anauliza amani ya kudumu itapatikana lini huko Kongo? Ujumbe wa mwisho kabisa Najat, naomba ni usome, ni wa Junius John yupo Kyerwa, Tanzania, anasema wapumzike kwa amani wote waliopoteza maisha katika janga la tetemeko la ardhi huko Afghanistan. Msikilizaji, endelea kuwa nasi, bado tupo hapa hapa, muda usiokuwa mrefu tutakuja na mjadala wetu wa siku.
Asante sana, zidi kusonga mbele msikilizaji kwenye hatua hii ambapo mjadala wa siku unakuja kwa muda.